Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Binadamu tuna shida gani? Katuroga nani kama ni pumzi? Mungu katupa akili, katupa na macho, katupa.
Bana, kwanza jina maarufu kabisa nalofahamika nalo mimi ni Nyumbu Mjanja. Hiyo Gabriel iko kwenye makaratasi tu.
We ni nani unasababisha ajali? We ni nani unasababisha umauti? Unaendesha umelewa chakari, ndiyo umelewa, kwani ujioni?
Nasema ama jamaa si manyumbu bwana, akidondoka mmoja hii ni hatari aise. Binadamu tuna shida gani? Katuroga nani kama ni pumzi? Mungu katupa akili, katupa na macho, katupa.
Karibu kwenye exclusive interview, na leo hii tuna ripoti kutokea mkoani Shinyanga, na moja ya habari kubwa ambayo imetufanya tukaweza kufika hapa ni hii ya askari ambaye anafahamika kwa jina la Gabriel Kayaga, ambaye siku kadhaa zilizopita amekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya video zake kusambaa, na mojawapo ni ile ambayo ilisambaa kwenye mitandao ikimuonyesha yeye akiwa anazungumza na dereva wa basi huku akimsihi kuweza kufuata sheria katika kuendesha gari na kuepukana na ajali za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikitokea na kupoteza maisha ya watu. Mambo vipi?
Safi mzee Jofu, habari ya Arusha? Karibu sana Shinyanga.
Nashukuru sana. Unajua nilipoona ile video mwanzo nilifikiri kwamba we ni mtu ambaye unatokea Arusha kwa jinsi ulivyokuwa ukichana.
By the way, na mazingira hayo nimekulia Arusha, nimesoma Arusha, so kusikia ile lafudhi usishangae, nimekulia huko kikazi, niko Shinyanga leo hii. Kwa hiyo kusikia ile lafudhi sio shida, nimekulia huko.
Wanasema watu wa Arusha kwa hip hop ndo wenyewe, na hii ilijidhihirisha pale ambapo ulichana kwenye ile video, na ukweli pia.
Tutumie lugha nyingine tuseme watu wa Arusha kwa kazi ya sanaa nzuri ndo wenyewe. Nikisema hivi maana yake kuna mtu atakuwa amenielewa zaidi. Ukisema hip hop basi tunaipeleka kwenye kazi ya sanaa. Ni ukweli watu wa Arusha kwenye masuala ya ubunifu, kazi za sanaa, uimbaji, kurapu, kweli wako hivyo na ni watu ambao wako deep. So na mimi kwa vile nimekulia mazingira hayo Arusha, nimeelewa kwenye mazingira hayo, ndio maana uliona kitu kama kile. Kwa majina yangu mimi naitwa Gabriel Simon Kayaga, ni koplo wa jeshi la polisi, niko mkoa wa Shinyanga, kitengo cha polisi jamii. Nikisema polisi jamii maana yake naongelea uwanda mpana sana. Polisi jamii inahusisha jamii. Polisi jamii tukisema maana yake kwa haraka haraka tunasema polisi jamii ni kitengo maalum ndani ya jeshi la polisi chenye kutengeneza mahusiano kati ya jeshi la polisi na jamii. Kwa hiyo mimi kuwepo kwenye kitengo hicho ndio maana ukaniona nimefanya vile, nimetumia njia ya sanaa kufikisha ujumbe wa masuala ya usalama barabarani kwa namna ile ya kuimba yote ili niifikie jamii kwa haraka, ndio maana nikatumia njia ile ya sanaa. Lakini polisi jamii hiyo hiyo ina watoto, ina miradi, ina mradi mmoja unaitwa Sanaa, Michezo na Mongorika. So huo mradi ndio unanifanya nifanye hivyo. So kama hata siimbi leo hii, ningekuwa labda mimi ni mchezaji mpira, basi ningeweza kuwakusanya watoto mtaani, nikaanzisha ligi, nikanunua mipira, jenzi, tukafanya hivyo. Kifupi ndio hivyo, majukumu yangu ni hayo, ni kitengo cha polisi jamii, na kubwa zaidi mimi ni kuilenga jamii, kutengeneza mahusiano kati ya jeshi la polisi na jamii, lakini kubwa zaidi tunahitaji jamii iwe salama. Jamii inakuwaje salama? Lazima tuishirikishe jamii sisi kama polisi. Hivyo yani.
Kazi yako ya kufanya sanaa ili kuifikia jamii ya watu wengi zaidi, hasa kwenye kuimba kama ambavyo ulionekana kwenye ile video, umefanya kwa muda gani?
Hii naweza nikasema tangu 2020 nilikuwa nafanya hivyo, lakini haikuwa kubwa hivyo. Nilikuwa nafanya, naweza nikaenda kwa mabodaboda natoa elimu. Kwa kabla basi ya kutoa elimu naweka biti, niko na redio yangu, napiga rap, napiga michano, kwa hiyo nawatengenezea attention ya kunisikiliza. Nikitoa elimu yangu pale bodaboda, vaa helmet, vaa viatu vya kufunika, lakini bodaboda hakikisha usifanye kazi mpaka usiku wa manane, lakini hakikisha pikipiki yako usitoe deiwaka, inaweza kaibiwa muda wowote, usimbebe abiria usiku mkubwa ambapo humfahamu, wala usimchukue mtu anakuambia nipeleke sehemu fulani ya umbali, let's say labda kama pale Arusha nitoke kwa Morombo, mtu anakuambia sasa hivi nipeleke labda Usariva ama nipeleke Kia, afu anakutajia dau kubwa. Kwa hiyo yote nilikuwa nawaambia bodaboda hivyo ni vitu vya kuzingatia, lakini nilikuwa nikitumia kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia, naweka attention wao kunisikiliza, lakini pia nilikuwa natengeneza nao mahusiano mazuri. Mimi nakuwa mwalimu kwao, hata kuvunja sheria mbele yangu muda mwingine mtu anaona ni aibu. Ni hivyo yani. Yes. Sasa usije ukatumia sanaa yako lakini unachokipeleka kwenye jamii sio positive, negative.
Haitosaidia kitu. Lakini ukifanya positive inasaidia sana. Wewe unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini naamini inasaidia sana. Kwa sababu sisi ni wanadamu, mzee Geoffrey, tumeumbwa na upeo na Mwenyezi Mungu, tunaufahamu. Kwa hiyo kila siku kiendelea kuambiwa utabadilika tu, kama wahubiri, kama wachungaji na mashehe wanavyotuambia kwenye nyumba za ibada. Ilikuwa siku ya Mei Mosi Shinyanga kitaifa, nakumbuka not kitaifa, kimkoa ilifanyika hapa, maana yake wilaya zote Kahama, Ushetu, nenda Kishapu, hapa Msalala, ilifanyika Shinyanga. So siku hiyo nikasema hapana, hii sanaa yangu hebu ngoja leo niipeleke viral kidogo. Mbele ya jukwaa alikuwepo afande kamanda kipindi hicho alikuwa anaitwa George Kiando, alikuwepo mheshimiwa RC mkoa wa Shinyanga. Nikaenda na kazi yangu ya sanaa ilikuwa ikiongelea masuala ya uchapaji wa kazi, ambayo nilikuwa ni Mei Mosi. Kwa hiyo watumishi tuchape kazi. Tuchape kazi, kazi, tuchape kazi, kazi. Mwaka huu kuna jambo litatokea, tutakutana Sheli, tutakutana kwa Mangi. Sijui unaelewa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapa watumishi moyo au kuwaambia kwamba tuendelee kufanya kazi. Huu mwaka tutakutana Sheli, tutakutana kwa Mangi. Yaani maana yangu ilikuwa kwamba huu mwaka tuendelee kupiga kazi, kuna ongezeko litatokea. Kwa hiyo kazi hiyo nakumbuka ilienda sana mpaka Roma Mkatolika akaniposti, nakumbuka ile kazi. Jamaa zangu kina PVMC Zaidi, Stamina, watu wananifananisha naye kwa ufupi nilionao kama yeye. Kwa hiyo ile kazi ilienda sana. Nikaona kumbe nikitumia kazi ya sanaa kufikisha ujumbe kwa jamii yangu, lakini nikiwa as a police officer na nzuri zaidi niko kitengo cha polisi jamii, namna gani nitaiambia jamii acha uhalifu, namna gani nitaiambia jamii usiendeshe mwendo kasi, namna gani nitaiambia jamii pia usiendeshe vyombo ambavyo ni vibovu barabarani, namna gani nitaiambia jamii kwamba usitumie kilevi unapoendesha chombo cha moto. Nitumie kazi ya sanaa.
Turudi kwenye huu wimbo ambao umetrend. Tuliona kwenye video ulikuwa ukiimba, pembeni kuna dereva wa basi, lakini baadaye alijitokeza mtu ambaye anaonekana naye alipata changamoto ya mguu kutokana na ajali. Hii ilikuwaje? Idea ya ile ilikuwaje?
Hiyo idea bana, tulifika stendi pale, lakini tulikuwa tumechelewa sana. Lengo letu ilikuwa tukute magari mengi ya kwenda mikoani. Tukakutana gari moja ambayo ile ndio gari ya kwenda mkoani kubwa. Nikiwa na azi manager wangu anaitwa Mrisho Kitabu, lakini wakati huo ndio kale kinishuti. Kaambia bana tuanze na shot, yule dereva tuanze naye, anaomba mimi nione kama namwambia huku nikichana nikirap. Yule dereva anaitwa Hasani, tunafahamiana, nikamuelewesha, akamwambia basi share, hamna shida, mimi nakusubiria hapa. Kwa hiyo tulivyoanza ile kitendo, kumbuka nilikuwa nafanya short, kwa hiyo naimba, napayuka na hisia. Sasa yule aliyotokea nyuma, yule nadhani ni zile verse na chorus, ule wimbo ulimvuta. Mimi nageuka hivi, huyu si Godfrey namfahamu huyu jamaa huyu. Kwa hiyo pale pale ikabidi niunge naye ile shoti, ndio tukapata kitu kizuri hivyo, lakini hakuwepo kwenye plan. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi ya sanaa nzuri kumbe huwa yenyewe inaongea. Yule jamaa kwa mbali tu, na hata leo hata muda huu ukienda pale stand ya Manyoni, panaitwa stand ya Manyoni ama Ibn Zamata, utamkuta yule jamaa. Kwa ile kazi imemvuta akiwa mbali tu kwamba kumbe kuna ujumbe unanihusu. Na by the way kweli alipataga ajali akakatwa mguu, nadhani clip unaiona. Kweli kuwa hivyo rafiki yangu.
Okay, mtu ambaye hajawahi kuiona ile video, hebu tupe mistari ya ile nyimbo ile.
Ile nyimbo okay, by the way chorus ameimba mdogo wangu mmoja anaitwa Kaneto. Ngoma imefanyika na J Drama, beat, mixing, mastering, lakini vocal amefanya Skadi. Verse nilifanya mimi, nakwambia verse inaanza sema binadamu tuna shida gani, katuroga nani kama ni pumzi? Mungu katupa akili, katupa na macho, katupa. Huyu Mungu mbona ana upendo na sisi? Ona, katupatia maarifa, yes, ya kupambanua mambo, kupambanua jambo. Lipi ni zuri, lipi ni baya. Sasa we ni nani unayesababisha ajali? We ni nani unayesababisha umauti? Unasikia hapo najaribu kuongea kwamba Mwenyezi Mungu ametupa ufahamu, macho, unatambua hiki ni kizuri ni kibaya. Lakini we nani unatusababishia ajali kwa njia ya uzembe kabisa? Unaendesha chombo cha moto hakina taa usiku, unaendesha chombo cha moto kwenye spidi, kwenye makazi ya watu spidi ya 30, wewe unaenda 80. Yani sijui unaelewa. Kwa hiyo ni verse ambayo kikweli niliandika kwa hisia sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo yake ni mazuri kama hivyo rafiki yangu. Yes.
Na tuseme tu kwamba ile nyimbo imeenda mbali. Kuna wasanii au watu mashuhuri ambao wamekutafuta baada ya ile Ile baada ya ule wimbo?
Uongo mbaya, nimetafutwa na watu wakubwa, watu wa media haswa. Nimepatiwa mialiko mingi sana ya interview za TV na radio huko mjini Dar es Salaam, huko Bongo, Dar es Salaam, huko duniani, huko Tanzania kwenyewe. Lakini pia imenifanya nimepata simu nyingi kutoka kwa maafande wangu mbalimbali. Kuna afande mmoja ni kamishna wa yuko Dodoma, ni kamishna wa dawati la habari na usalama barabarani. Kanaambia, da, nani askari soja koplo, nani unaitwa? Afande, mimi naitwa Nyumbu Mjanja. Kwanza akacheka hilo jina, lakini kajitambulisha vizuri, anaitwa Gabriel. Akamwambia bana, good job bana, safi sana, tunahitaji vitu kama hivyo, mkipeleka vitu positive kwenye jamii hata jamii itabadilika. Kwa hiyo nimepata simu nyingi ambazo zinakuambia safi sana, lakini fanya muendelezo wa kazi za sanaa za hivyo kwenye jamii. Lakini pia kitu kingine, kama utakuwa unafuatilia, inaonekana jamii imemisi, jamii ilikuwa imemisi kupata kazi za sanaa zenye ujumbe kama hizo. Siku nyingi inaonekana jamii haijapata vitu vya hivyo. Ndio maana mapokeo yake pia yamekuwa ni makubwa.
Trending za askari kujihusisha kutoa elimu kwa njia mbalimbali ikiwemo ya kuimba nyimbo imekuwa sana kwa sasa hivi. Unafikiri hii imetokana na nini? Na wewe ukiwa ni miongoni mwa hao askari ambao sasa hivi wapo kwenye trend kutokana na aina ya utoaji wa elimu wanaoitumia,
Muda mwingine ni ubora wa hicho unachokifanya. Sisi sasa hivi jeshi la polisi kwenye kila kata lina ukaguzi wa kata. Sasa unamkuta mkaguzi wa kata ni mchezaji mpira. Labda nikupeleke kwenye mfano mwingine, kwa sababu hata michezo mpira si kazi ya sanaa bana. Ni mchezaji mpira. Leo hii yule mchezaji mpira amefika kwenye kata yake, kafanya mazingira yote, kaona kuna kiwanja kizuri, kaanzisha ligi, kumbe ni mchezaji mzuri. Baada ya wiki mbili, miaka miwili, huyu hapo, ni trending, da, huyu jamaa anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Polisi kata unakuta wengi wana vitu ambavyo wanaona kabisa hiki kinaweza kuisaidia jamii yangu. Kwa hiyo inabidi wavitumie ili kuifikia jamii kwa haraka. So kwa mimi siwezi kushangaa, lakini pia sasa hivi tuna swala la mitandao. Mimi naweza kaa ile clip mimi nilifanya simple tu kwamba mimi ujumbe ufike, itaishia labda hapa Shinyanga. Lakini kumbe kwa sababu ni kitu kizuri, imetembea imefika mbali pasipo kutegemea. So mimi siwezi kushangaa kwa hicho, lakini msisitizo tuendelee kufanya kile ambacho tulichonacho, sababu hii ni talanta.
unapata support gani hasa kwa viongozi wako ambao ni askari hasa kwa mkoa huu wa Shinyanga?
To be honest, napata mchango mkubwa kutoka kwanza kwa wakubwa zangu, maafande wangu, afande RPC mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magome, lakini pia kwa afande wangu ambaye ni mkuu wa polisi jamii ACP Tesha, lakini afande RCO mkuu wa polisi jamii anaitwa afande Nyorobi. Yani kile unachokifanya anakuambia askari good job, lakini ongeza hiki na hiki na hiki. Nadhani pia ulikuwa na muda fulani tulikuwa na afande Nyorobi, anaambia utaongea hiki na hiki hiki, yani anakupa mwongozo ambao ni mzuri, unaona kabisa kwamba napoelekea si pabaya, napata backup nzuri kutoka kwa viongozi wangu.
Afande, habari ya leo?
Ni nzuri sana ndugu mtangazaji, karibu sana Shinyanga.
Nashukuru sana afande, nashukuru kwa mapokezi yako mazuri na tumeweza kuzungumza na afande, na nimesema pia wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimpa sapoti sana.
Sahihi, huyu ni askari wa jeshi la polisi mwenye cheo cha koplo, amekuwa akiwa katika dawati langu la polisi jamii mkoa wa Shinyanga, na amekuwa akishirikiana na mimi pamoja na maofisa wakaguzi na askari kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanashinyanga kuhusiana na swala zima la usalama barabarani, lakini swala zima la polisi jamii kuhusiana na uhalifu. Kwa hiyo nimekuwa nikiambatana naye ninapokwenda kufanya vikao na wananchi kwenye kata, tukishirikiana na polisi kata ambao wako katika halmashauri zote tano kuanzia Kishapu, Shinyanga DC, Shinyanga MC, Kahama, Ushetu mpaka kule Msalala. Kwa hiyo kijana huyu nampongeza sana huyu askari kwa sababu ameingia katika sanaa na anatoa hii sanaa yake kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Okay, mimi nikushukuru sana kamanda kwa yale ambayo umezungumza, lakini pia moyo ambao umekuwa ukimpa katika kuhakikisha kwamba anafikisha yale aliyoko nayo kwa jamii ili iweze kubadilika. Unajulikana kwa jina la Nyumbu Mjanja. Hii ilitoka wapi?
Bana, kwanza jina maarufu kabisa nalofahamika nalo mimi ni Nyumbu Mjanja. Hiyo Gabriel iko kwenye makaratasi tu. Hata afande kamanda kuna muda mwingine jina langu Gabriel analisahau. Nyumbu Mjanja lilitokea hapa hapa Shinyanga, nikiwa Shinyanga. Hapa hapa nilikuwa na watania ndugu zangu Wasukuma.
Walikuwa na mtindo wa kuendesha baskeli wameshonana hivi speed. Sasa mimi nilikuwa nikiwaona vile nasema ama jamaa si manyumbu bwana, akidondoka mmoja hii si ni hatari aise. Kwa sasa mimi nilikuwa nikisema lile neno nyumbu, kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Shaibu Malongo, yuko ni doctor yuko kama. Kwa hiyo tunaitana nyumbu nyumbu, ni kama wewe na mimi tu tunaitana nyumbu nyumbu. Nyumbu nyumbu. Lakini kipindi hicho mimi nafanya sanaa, kumbuka nilikuwa nafanya nyimbo zangu zile, una rekodi unasikiliza nyumbani, basi una enjoy mwenyewe. Lakini nikagundua ile jina ni zuri, acha niendelee kuishi nayo. Lakini vile kugoogle, bana nyumbu ana sifa 9. Sifa 8 zote ni nzuri. Sifa moja tu ndio ilimharibia nyumbu. Nyumbu ni zero brain. Maana yake ni mnyama anayejisahau ndani ya sekunde 2. Nikaona jina ni zuri. Sasa kama mnyama mwenyewe ni zero brain sifa yake, basi acha mimi niwe nyumbu mjanja. Kwa hiyo ndipo nilipopata hilo jina, na ni jina ambalo ni unique, ukilisikia huwezi kusahau. Lakini jina ambalo mitandaoni imekuwa hata wasanii wakiona comment pale wanacheka. Juzi nimeona nili comment sijui kwa nani pale, nakumbuka siku ni kwa nani, akaja msanii mmoja na ame hit sana sasa hivi anakuja, anaitwa Jaiva. Akaandika vialama vya kucheka. Yaani jina tu lenyewe lilivyo Nyumbu Mjanja. Kwa hiyo ni jina ambalo ni unique, lakini jina ambalo unaishi nalo lazima kweli uwe mjanja, uoneshe vitu ambavyo na hivyo na kweli vinaonekana. Police officer kitengo cha polisi jamii mkoa wa Shinyanga anatumia kazi ya sanaa kuelimisha jamii, kuifikia jamii yake. Ndio maana pia Nyumbu Mjanja hivyo. Lakini Nyumbu Mjanja inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, nenda YouTube andika Nyumbu Mjanja, mimi na wewe utapata huu wimbo. YouTube Nyumbu Mjanja, nenda Instagram Nyumbu Mjanja TZ, lakini nenda TikTok, nenda Twitter, X siku hizi wanaita Nyumbu Mjanja TZ, utanipata pale bwana. Nashukuru kwa Watanzania umenipokea vizuri, lakini kuna kazi nyingi zitakuja za kuelimisha jamii. Yangu ya simu ni 0687 54 68 30. 0687 54 68 30. Hiyo namba ya simu unampata Koplo Nyumbu Mjanja kutoka Shinyanga, kitengo cha polisi jamii.